Tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka 2017, Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT kilifanya mahafali ya 32 yaliyoshuhudia wanafunzi takriban 1118 waliosimama na kutunukiwa astashahada, stashahada na shahada ya uzamili katika masomo mbalimbali. Mgeni rasmi katika mahafali hayo ya 32 alikuwa ni Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa, akiwa ameambatana na viongozi wengine wa chuo hicho pamoja na mwenyekiti wa bodi ya uongozi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji yani NIT. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano akatangaza mkusanyiko huo kuwa mahafali ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT.
Natangaza rasmi mkusanyiko huu kuwa ni mahafali ya 32 ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji.
Muungwana huanza na shukrani. Mkuu wa chuo hicho Profesa Zakaria Mganilwa akaanza kwa kutoa shukrani kwa serikali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda nianze kuishukuru serikali yako na viongozi wake wote na hasa walio Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwa ushirikiano wa hali ya juu ambapo chuo hiki kimeweza tangu kilipoanzishwa miaka 42 iliyopita kimeweza kusimama vizuri mpaka leo tunaadhimisha mahafali ya 32. Tunashukuru sana.
Kisha Profesa Mganilwa akaeleza mafanikio mbalimbali yaliyofikiwa kwa miaka 42 ya chuo hicho.
Mgeni rasmi, katika mahafali haya ya leo naomba nitaje baadhi tu ya mafanikio yaliyofikiwa katika kipindi cha miaka 42 ya uhai wa chuo pamoja na changamoto ambazo tumekuwa tukikumbana nazo na mikakati ya namna tunavyokabiliana na hizo changamoto. Nikianza na wahitimu wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mahafali ni mojawapo ya kipimo cha mafanikio katika utekelezaji wa majukumu ya chuo ambayo ni matatu: ya kufundisha, kufanya utafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu katika sekta ya uchukuzi na usafirishaji. Katika mahafali ya leo tuna jumla ya wahitimu 1118. Katika hao watakaotunukiwa astashahada kwa maana ya level 4, 5 na 6, hawa wako 703. Watakaotunukia shahada ya kwanza wako wahitimu 354, na watakaotunukia shahada ya uzamili yani postgraduate diploma wako 61. Lakini katika uwiano wa jinsia ya kike wako asilimia 24 na wale wa jinsia ya kiume wako 76, asilimia 76. Bado tunapambana, Mheshimiwa mgeni rasmi, kupata uwiano wa asilimia 50 kwa 50. Lakini tunaposherehekea hii leo mahafali ya 32, wahitimu kama nilivyosema hapo awali wako 1118 ukilinganisha na wahitimu waliotunukiwa tuzo mbalimbali katika mahafali ya 31 walikuwa 688. Kwa hiyo utaona namna ambavyo chuo kinajaribu kujitahidi kupanua wigo wa mafunzo katika sekta hii ya uchukuzi na usafirishaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye upande wa elimu na mafunzo, chuo hiki ni chuo pekee kinachotoa mafunzo katika sekta ya usafirishaji na uchukuzi. Hivyo basi, ili kuendana na mahitaji ya soko la ajira, lakini pia ikiwa ni kuwawezesha pia wahitimu wetu kujiajiri, chuo kimekuwa kikitoa mafunzo kuanzia ngazi ya watendaji kwa maana ya astashahada na shahada, na pia kwa mameneja ambapo wale wanaosoma postgraduate diploma pamoja na masters ambao imeanza kutolewa mwaka huu, pamoja na ile ambayo tunashirikiana na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Hii tunalenga katika kuwafundisha watu ambao ni mameneja katika mashirika ya uchukuzi na usafirishaji.
Mwenyekiti wa bodi ya uongozi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji Blasius Bavo akasimama na kutoa shukrani kwa watu waliochangia ukuaji wa chuo hicho.
Nawashukuru wageni wote waalikwa, wafanyakazi wa chuo, wahitimu, wazazi na marafiki mliohudhuria katika mahafali haya. Kuhudhuria kwenu ni furaha kubwa kwetu na kunachangia kufanikisha mahafali yetu ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, na napenda kuwashukuru sana kwa hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni dhahiri kuwa mafanikio ya wahitimu wanaohudhuria leo ni matokeo ya ushirikiano wa wadau mbalimbali. Wadau hao ni pamoja na serikali yenyewe kupitia Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na idara mbalimbali, wafadhili wa ndani na nje, wanataaluma waliofundisha wahitimu hao wako wengi sana kama tunavyoona, pamoja na wazazi na walezi. Wote hao wameweka juhudi zao za hali na mali katika kutafuta mafanikio katika sekta hii ya elimu. Napenda kuwapongeza wote na kuwashukuru wadau wote, kwani bila juhudi zao na kuunga mkono chuo chetu tusingekuwa hapa kushuhudia wahitimu hao wakitunukiwa tuzo zao siku ya leo.
Mgeni rasmi wa mahafali hayo Profesa Makame Mbarawa akaongea na hadhara iliyohudhuria mahafali ya chuo hicho.
Mwenyekiti wa baraza, ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kuwepo hapa katika shughuli yetu hii ya leo ya kusherehekea mahafali ya 32 ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Niitumie fursa hii kuishukuru Jumuiya ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji na Baraza la Uongozi la Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kwa kunipa fursa hii ya kuwa mgeni rasmi na kushiriki katika hafla hii ya mahafali ya 32 ya chuo chetu cha usafirishaji. Nichukue pia fursa hii ya kulishukuru Baraza la Uongozi wa Chuo kwa kunipa heshima hii ya kutunuka tuzo mbalimbali kwa wahitimu wa mahafali ya 32 ambao nitaifanya sio muda mrefu kutoka sasa hivi. Napenda niungane na wazazi, walezi, ndugu jamaa na marafiki wa wahitimu kuwapongeza wahitimu wote ambao leo mtatunukiwa tuzo mbalimbali. Kwa hakika haya ni matunda ya kujinyima kwa wazazi wenu na walezi wenu, ikiwa ni pamoja na bidii mlioifanya katika mafunzo yenu, mkiwa sasa ni wahitimu na wataalamu katika nyanja zenu mlizosomea. Bila shaka mnatambua hazina kubwa elimu mlioipata. Ni imani yangu mtaitumia hazina hiyo kwa manufaa yenu binafsi, kwa familia zenu na taifa letu kwa ujumla. Tunasherehekea mahafali haya ya 32 huku chuo kikiwa kimebadilika na kupiga hatua za haraka katika miaka 42 ya kuwepo kwake tangu kianzishwe mwaka 1975. Kama ilivyoelezwa na mkuu wa chuo, maendeleo makubwa yameonekana na sisi sote ni mashahidi. Maendeleo haya yasingalipatikana bila juhudi za pamoja kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara yetu ya Ujenzi, Uchukuzi, Mawasiliano, pamoja na juhudi za Baraza la Uongozi, uongozi wa chuo, nyinyi wanafunzi na wadau wengine na Watanzania wote kwa ujumla. Ninachukua fursa hii kuwapongeza sana kwa kazi kubwa mliofanya katika kipindi chote hicho. Aidha, haya yote yamechangiwa pia na ushirikiano wa karibu sana kati ya chuo hichi na wadau wengine. Mwenyekiti wa baraza, ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, taarifa uliotoa kuhusu mwelekeo wa chuo na changamoto zinazozikabili na taarifa ya mkuu wa chuo kuhusu utekelezaji wa shughuli za chuo kwa pamoja zinaonyesha maendeleo makubwa katika kukuza elimu hasa katika sekta ya uchukuzi na usafirishaji.
Sekta hii ni muhimu sana na inachangia kiasi cha 4.4% ya pato ghafi la taifa. Tanzania ipo katika kipindi cha mageuzo makubwa yenye lengo la kuboresha na kuongeza ufanisi katika sekta hii, ikiwa ni pamoja na kujenga reli ya kati katika kiwango cha standard gauge. Serikali iko katika hatua za mwisho za kupata mzabuni ambaye atajenga reli ya kati kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Reli hii itakuwa ni reli ya kisasa ambayo tunategemea reli hii itakuwa sio gari moshi. Reli hii sasa itakuwa ni reli inayotumia umeme, na reli hii itakuwa ina mwendo kasi wa kilomita 160. Dar es Salaam Morogoro ni urefu wa kilomita takriban 200. Sasa kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro utaweza kwenda kwa saa 1.5 kwa reli hii ya kisasa, huku ukiwa umekaa pahala pazuri, pana air condition kwenye wagon zako, unasoma vitabu, kuna internet na mambo mengi mengi makubwa yanakuja.
Hapa Waziri Mbarawa akatoa maagizo kwa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji na kutoa ushauri kwa wahitimu.
Ndugu mwenyekiti wa baraza, ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, pamoja na pongezi zangu, serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano inatambua kuwa chuo kinatekeleza mpango mkakati wa tatu wa miaka mitano, yaani 2016-17 mpaka 2020-25. Kwa kuzingatia mpango huo, serikali kupitia Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano inaagiza Baraza la Uongozi na Menejimenti ya Chuo kutekeleza malengo yafuatayo ambayo yameainishwa kwenye mpango huo ili kufikia matarajio mliojiwekea. Ya kwanza, kuboresha usimamizi wa masuala ya mtambuka. Ya pili, kuimarisha utawala bora kwenye chuo. Ya tatu, kuboresha mazingira ya kazi, kufundisha na kujifunzia. Ya nne, kuboresha utafiti, ushauri wa kitaalamu na machapisho. Ya tano, kuboresha uwezo na ufanisi wa utendaji kazi wa chuo. Na ya sita, kuimarisha viwango vya ubora vya shughuli na huduma za chuo. Kwa upande wa ndugu wahitimu, kabla sijamaliza hotuba yangu, ninapenda kuwakumbusha kuwa baada ya kuhitimu masomo yenu hivi punde, wengine wenu mtatunukiwa astashahada, wengine watatunukiwa shahada, stashahada na shahada uzamili. Mafanikio katika maisha yenu hayatategemea tu elimu na ufundi mlizojifunza hapa chuoni, bali yatatokana na jinsi mtakavyoitumia elimu hiyo na ufundi huo. Na ni muhimu kila mnapokwenda muwe waadilifu. Hatutaki baada ya miaka mitatu kusikia mhitimu wetu ametumbuliwa. Tunataka wahitimu wetu wawe ni kioo huko tunapokuwa wanapokwenda.
Naam, baada ya hotuba hiyo, Waziri Profesa Mbarawa akawatunuku wahitimu wa chuo hicho.
Kwa mamlaka niliyopewa na Baraza la Uongozi la Chuo cha Taifa cha Usafirishaji na watunuku wote walioorodheshwa shahada ya Management ya Logistics na Usafirishaji, yani Bachelor's Degree in Logistics and Transport Management.
Rais wa chuo na mwanafunzi bora wakatoa shukrani kwa uongozi wa chuo na kutoa ushauri kwa serikali.
Mheshimiwa Waziri, imekuwa ni kilio chetu kwa wale ambao wamesoma Logistics and Transport Management kwamba hatuna bodi ambayo ina regulate taaluma hii. Matokeo yake sasa taaluma hii inavamiwa na kila mmoja kufanya shughuli zinazohusiana na taaluma hii. Kwa kuwa sasa serikali imekuwa tayari kwamba mtaishughulikia hili, na tunatumaini kubwa kwamba pengine mwaka huu wa 16-17 mtakuwa mmekamilisha na mswada huu na sheria hiyo Itakuwa tayari na pengine ndani ya muda huo bodi hiyo itakuwa tayari na tuanze kufaidi sasa watu waliosoma taaluma hizi. Kwa hiyo mimi niendelee kuomba katika eneo hilo kwamba tunaombea kwa Mungu mfanikishe hilo mapema kwa sababu ni kiu yetu. Tunashukuru sana kwa commitment hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie kutoa shukrani zangu katika kitu kimoja. Kama unavyofahamu, Chuo cha Taifa cha Usafirishaji ni chuo pekee kinachotoa mafunzo katika taaluma ya uchukuzi na usafirishaji katika nchi zilizoko ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara, ukiacha Afrika ya Kusini. Hivyo kama wizara na serikali kwa ujumla itaweza kuweka juhudi yake kubwa na nguvu yake kubwa kuimarisha miundombinu ambayo imechakaa kama alivyosema mwenyekiti wa baraza la uongozi na kuongeza facilities, ninaamini chuo sasa kitafanya kazi yake kikamilifu, na hii itakuwa ni heshima kwa NIT na kwa nchi yetu kwa ujumla, kama tutaona watu wanatoka Botswana, Zambia na kwingineko kuja kusoma kupata taaluma hii hapa.
Tunamshukuru Mungu tuweza kufanikiwa kufanya mahafali ya 32 kupata wahitimu mbalimbali katika nyanja tofauti tofauti. Tunashukuru serikali imetia nguvu sana katika hili, lakini pia ombi letu zaidi kwa serikali ni kwamba ifanye juhudi zaidi, iongeze zaidi katika kuboresha miundombinu ndani ya chuo chetu. Lakini pia katika hilo tunashukuru Mungu kwa sababu sasa hivi mapato ndani ya chuo yamezidi kuboresha sana. Tumeona kuna ujenzi wa choo mapya, sehemu kwa ajili ya ukaguzi wa magari. Kwa hiyo imekuwa ni fursa pekee kwa chuo kuweza kupata mapato yake yenyewe, kutotegemea mapato kutoka nje. Hii ni fursa kubwa sana, tunampongeza sana mkuu wa chuo wetu. Lakini sambamba na hilo pia sisi wenyewe serikali na FUM tunaishi katika ile dhamira ya rais wetu ya hapa kazi tu, maana kwamba juhudi zetu katika kusoma na lengo letu kubwa sasa si kuja kuilazimisha serikali kutafutia ajira. Tunasoma kwa lengo kubwa la sisi kuja kuweza kujiajiri wenyewe moja kwa moja.